Kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke kahaba, hustahili kurithi mali za baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yefta akakimbia akaondoka, akaenda akatangamana na mabaradhuli. Mabaradhuli ni watu wasiofaa. Haleluya. Akaenda huko kwa sababu alikuwa anaonekana hafai kuheshimiwa wala hastahili hiyo heshima ya kupata urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokwenda kule, sikia nikwambie, Mungu aliruhusu wale wana waingie kwenye mikono ya watu wabaya, ile familia iingie kwenye mikono ya maadui, ikapigwa sawasawa, vita vikapigika, lakini hawakuweza kushinda. Lakini wazee walipokaa, sikia, tangu unazaliwa unajulikana wewe ni nani, hata kama kuna wachawi kwenye familia yenu wanakujua wewe ni nani. Toka umezaliwa wanajua kuna kitu kimeingia kwenye mji, sio cha kawaida. Hata kama watanyamaza na kupambana na wewe kimya kimya, lakini siku ikifika watasema yule. Bwana Yesu asifiwe. Yefta si alikuwa fai, lakini wakati heshima yake inatakiwa kurudi na kumtambua, Mungu aliruhusu watu wapigwe. Mungu aliruhusu watu watiwe mikononi. Wale wazee wakasema tutafanya nini?